Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu Muislam, ni mimi wako Sheikh Muriithi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe na kukomenti katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muriithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Leo nakupa somo ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako. Ndugu zangu, katika ulimwengu huu mambo ni mengi na afya ni nzuri sana na katika maisha yako kuliko hata utajiri, kwa sababu kuna wengi sana ni matajiri lakini hawana afya katika miili yao, kwa maana hawana amani katika majumba yao. Unaweza kumwona mtu kajenga jumba kubwa la ghorofa na neema anazo mbalimbali, lakini sasa afya katika mwili wake hana, yaani presha zinampanda kama kisukari, au unakuta mwanamke hedhi inamsumbua, unakuta wengine mabalaa, amani katika mwili yao hamna, uchawi, basi wachawi wanamroga kila wakati kwa sababu ya utajiri aliopata mwenyewe kwa nguvu zake na kufanyia kazi zake mwenyewe. Kwa hivyo tunasema leo nataka kufundisha dua ambayo ya kuondosha lil amaradhi dhahiri wal batini, kwa ajili ya maradhi ya dhahiri, yani unayoyajua wewe ya dhahiri kwamba haya maradhi yanaonekana, au wal batin, na ya siri ambayo sasa unaona kabisa haya maradhi hayaonekani, wewe unauma, lakini ukienda hospitalini ukipimwa huonekani na maradhi yoyote, unaambiwa wewe sio mgonjwa, sawa. Lakini ukija wewe mwenyewe katika mwili wako unajihisi ni mgonjwa, lakini ukipimwa katika vipimo vya madaktari huko mahospitalini unaambiwa wewe huna ugonjwa wowote, hatuoni tatizo lolote kwako wewe, sawa. Kwa ajili sasa ya kutibu maradhi kama haya, yawe maradhi ya namna yoyote, yawe presha, yawe kisukari, yawe uchawi, yawe majini, maradhi ya namna yeyote, sawa ndugu yangu. Basi hii ni tiba, nikiwa na kitabu hapa cha Minal Mujarrabati Salihina fi Kashfil Kurabil Makrubina katika ukurasa wa 441. Hapa sasa kunaelezwa lil amradhi dhahir wal batin wa fi fawaidi. Sasa hapa kunaeleza fawaidi Sanusi rahimahullah. Huyu alikuwa Sanusi, yani kulikuwa imamu anaitwa Sanusi rahimahullah. Huyu Imamu Sanusi rahimahullah anaeleza an man kataba ayat, mwenye yote mwenye kuziandika aya hizi, unaona, akaziandika. Baada ya kuandika ukafanya nini? Aya gani hizo? Kwanza tuzisome, alafu ndio sasa tutakuja kutafsiri baadaye. Aya gani hizo? Aya hizi: thumma anzala alaykum min ba'di ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi khayra alhaqqi dhanna aljahiliyati yaquluna hal lana min amri min shay'in qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma lan yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatl illa madajihim waliyabtaliya Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Aya ya kwanza ndio hiyo, lakini aya ya pili inapatikana katika Suratul Fatih. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratul Imran, lakini aya ya pili inapatikana katika Suratul Fatih. Sawa, inasomeka hivi: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kadhar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaghlazha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffara wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima.
Hizi ndo aya mbili, sawa? Hizi ndo aya mbili. Anasema anman kataba, atakayeziandika, wa alakaha alaihi kana matlufan bihi fi jamii ahwalihi wa nasarahu Allahu ta'ala ala a'daihi wa faraja anhu kulla hammin wa ghammin wa huma yanfa'ani al-amradhi adh-dhahiri wal batini dahinan wa shariban yaktubana fi ina'in nadhif wa yamhu bidahani warada zait wa zaiti wa wirada zaiti, yani bidahani alwaradi wa zaiti, wa yatla bihi ala kulli alamin kalsa'lil wal kharijat wal khirajati wa nafkhu fayadhallu dhalika an qaribun wa huwa mujarrab wa sahihi intaha. Sasa hapa anaeleza kwamba atakayeziandika hizi, yani kwanza unaziandika katika iwe katika karatasi safi kabisa. Baada ya kuandika hivyo, sawa ndugu yangu, unakuwa unaweka katika maji kisha unakunywa. Ukinywa, faida ya kwanza inayopatikana ni kwamba maradhi ya dhahiri na ya siri ambayo uliokuwa nayo unapata kuondokana nayo. Lakini ukiziandika hivi zilivyo, kisha ile karatasi ambayo uliandika aya hizi ukawa unaiweka mfukoni, ama tunaweka tu mfukoni, sawa. Ukiweka mfukoni, kitu ambacho kinapatikana kwanza, Mwenyezi Mungu anakufanya wewe kuwa kipenzi cha watu, unapendwa na watu, sawa, na yale mambo ambayo unataraji kuyapata, sawa, kwa maana kuna mambo ambayo unataraji kuyapata, ima pesa au katika vitu vingine, basi Mwenyezi Mungu anakusahilishia unapata kirahisi. Lakini wanasarahu Allahu ta'ala ala a'daihi, Mwenyezi Mungu anakunusuru. Mwenyezi Mungu anakunusuru kutokana na maadui zako, maadui ambao wamekuandama mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, basi wanakuwa Mwenyezi Mungu anakulinda, anakunusuru na wao. Wanaweza kukutafuta lakini wasikupate. Wana uwezo wa kukufanyia vitu vibaya lakini ubaya wao usikufikie, kwa maana Mwenyezi Mungu anakunusuru. Lakini sio hivyo peke yake, wafaraja anhu kulla hammin wa ghammin, Mwenyezi Mungu anakupa faraja kutokana na ile hamu na ghamu uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anakuwa yote anakuondolea hamu, anakuondolea ghamu uliyokuwa nazo zote, misukosuko ya maisha, misononeko, dhiki zote ulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu anakuondolea. Kuna watu wana dhiki, kuna watu wana dhiki ya magonjwa, kuna watu wana dhiki ya umaskini, kuna watu wana dhiki ya yale wanadhiki na watoto wao. Sasa zile dhiki misononeko uliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu yote anakuondolea. Lakini pia ukiandika pia katika chombo kisha ukaweka katika maji mazuri, kisha ukawa sasa unatumia kwa kuoga basi na kunywa, Mwenyezi Mungu anakusaidishia basi yale magonjwa, ile nani minuksi nuksi, hosda hosda, vifungo vyote vinapata kuondoka kwa ajili ya kufanya tiba hii. Hii ni tiba moja hatari sana, ni aya mbili peke yake, lakini katika aya mbili hizi ndo maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeyaweka ndo hayo. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa ufupi, hizi aya ni za maajabu, hizi aya zina siri nyingi, hizi aya zina siri nyingi sana. Lakini pia katika aya hizi kuna aya moja ambayo ni Suratul Fatihi, hii ambayo inasema Muhammad Rasulullah. Aya hii ukisoma mara 21 kila siku, riziki zako zinazidi. Yaani ukisoma tu kila asubuhi mara 21, aya hii peke yake, moja peke yake, soma kila siku mara asubuhi mara 21, kila siku asubuhi mara 21, basi riziki zako zinazidi na Mwenyezi Mungu anakujalia kwenda hija. Yaani utakwenda kuhiji katika maisha yako, huwezi kufa isipokuwa utakwenda kuhiji. Lakini hii ndio aya ambayo ina maajabu mengi sana, na zote zina maajabu, lakini sasa hii aya moja hii ndio huwa ina maajabu mengi, kwa sababu hata kufungua nguvu za uzazi, hii aya pia ukiandika na chini yake pale ukaweka na muawidhateni, alafu ukawa unatumia kunywa, basi Mwenyezi Mungu anakusailishia. Basi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hizi aya zina maajabu mengi, lakini kwa ufupi nimekupa hapo na nimeongeza kutokana na ile elimu pana tuliyokuwa nayo kidogo, na pale ambapo Allah ametuwezesha kujua, ndio hapo hapo na mimi nitakufundisha mengine, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitufundisha tutaelezana mengi sana biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.